Tunaweza simama tu kwa jina la Yesu. Tafakari tu ndani ya moyo wako tunaposhiriki meza ya Bwana siku ya leo. Fanya maagano na moyo wako. Sema tu, Bwana, natamani damu hii. Imetendea wengi, na si damu initende na mimi Yesu. Imegusa maisha ya wengi, isinipite na mimi leo. Imefanya jambo, imefanya makubwa, imeng'oa milima, imesawazisha palipo paruza, imeponya na magonjwa ya wengine. Bwana, na damu hii wacha na ikanikute. Hiyo ni damu ya dhamani. Hiyo damu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, hiyo damu,
Damu ya dhamana, hiyo damu, damu takatifu,
hiyo damu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu,
hiyo damu,
hiyo damu,
hiyo damu takatifu, hiyo damu,
hiyo damu
damu ya dhamana, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu,
tumenunuliwa kwa
damu ya dhamana,
Yesu,
hiyo damu,
hiyo damu.
damu takatifu, hiyo damu, hiyo damu.
Damu ya thamani, damu takatifu.
Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Damu yatiririka. Damu yatiririka.
Damu yatiririka. Sasa yatiririka. Damu yatiririka. Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka. Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu yatiririka. Damu ya Kalvari ya Yesu hata sasa yatiririka. Damu yatiririka inakomboa na waliopotea wote. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, iliokoa na yule mama, ikaokoa na yule baba. Hiyo damu ituokoe na leo, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Hiyo damu
Damu yatiririka. Damu yatiririka. Damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu ya Kalvari,
Palipoharibika,
hata sasa yatiririka.
palipoharibika Yesu fanya urejesho. Hiyo
Damu yatiririka,
damu inafanya urejesho,
damu yatiririka,
inarejesha uhusiano
damu
pamoja na Bwana Yesu. Hiyo damu ilifanya urejesho, inaweza fanya na urejesho siku ya leo, inaweza turejesha na Yesu tena, inaweza.
Mikono yako mwambie Yesu, damu yako inatiririka. Oh, wakati Yesu ikaniongoze, ikanitakase, ikanifanye kiumbe kipya tena machoni pako, usiolinganishwa. Asante, wewe ni mwema. Damu inayonena mema kupita damu ya Abeli. Asante kwa ukuu wako, wewe ni mwema. Sijaona kama wewe, sijaona kulinganisha na nguvu zako. Oh, unanitakasa tu Yesu, unaniongoza. Damu yako inaniongoza Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Inua mikono yako. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo siku Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata
Kijito
Kijito cha
Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako. Yesu, naomba kibali chako, kibali chako.
Kibali chako.
Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako.
Ushirika wako.
Mesia, naomba kibali chako, kibali chako.
Kibali chako.
Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako.
Ushirika wako.
Mesia, naomba neema yako, kibali chako,
Kibali chako.
Oh, kibali chako,
Kibali chako.
Uimbaji wangu,
Kibali chako.
Kibali chako,
Kibali chako.
Uimbaji wangu,
Kibali chako.
Yesu, kibali Chako.
Kibali chako,
Chako.
kibali chako, kibali chako, kibali chako,
Chako.
kibali chako,
Chako.
kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako,
Chako Baba, nakuomba ukaachilie nguvu zako, kibali chako Baba, kibali chako tunaitisha chini ya miguu zako, huruma zako mtakatifu ni wewe.
kibali chako, kibali chako, kibali chako, kibali chako,
Yesu, achilia kibali chako, achilia neema yako.
kibali chako,
Hakuna mwingine kama wewe.
kibali chako,
Tunainua
kibali chako,
mwingine kama wewe.
kibali chako, kibali chako, chako, kibali chako, chako, kibali chako.
Oh. Ukisoma kwenye kitabu cha Hebrews 12 verse 24. Oh, thank you Jesus. Yesu unaweza. Oh, oh. Biblia inasema ya kwamba katika Romans chapter 8:18 that the suffering that you have been undergoing will not be compared to the joy that is coming. Bwana Yesu asifiwe. Ile mateso tumekuwa tukipitia haiwezi linganishwa na ile furaha inakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. As the first Holy Communion Sunday, oh, ningependa tu kwa kiasi tu kuambia tu Mungu, nisibaki jinsi nilivyo, nisibaki jinsi nilivyo tena, ukanibadilishe tu wewe. Yale yote nimepitia, Yesu ukabadilishe kuwa furaha. Yale mateso Baba, fanya tu kuwa furaha kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwa nyumba yangu, kwa familia, kama kanisa yote tumepitia. Mwambie tu Bwana ukafanye, oh, kawe tu furaha Jehova Shama. Yesu tu ni wewe tunakuangalia. Fungua kinywa chako mwambie tu Bwana ukatende. Yesu ukatende tu Baba, ukanibadilishe Yesu, ukaniguze tena. Nanyenyekea tu kama mtoto wako, nanyenyekea chini ya miguu zako. Yesu ukabadilishe, ukanifanye Baba kiumbe kipya tena. Ukabadilishe Mfalme, you are the Lion of Judah. Ukisema ndio, hakuna wa kusema la. Yesu, nimepitia magumu, lakini Yesu nasema kwamba mimi si mkia bali kichwa. Oh, ukanifanye tu kichwa mtakatifu, ukanifanye kichwa. Wewe ni mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe, na kutukuza tu wewe. Tegemeo langu, msaada ni wewe. Oh, thank you Jesus.
Bwana, ni wewe tu. Oh, Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Oh, Bwana, tuseme wote ni wewe tu. Bwana, Yesu wangu, ni wewe tu. Sema Bwana,
Bwana,
unabadilisha Yesu,
Bwana,
unainiguza tena,
ni wewe tu.
Peke yako umetukuka Yesu,
Bwana,
peke yako na kuabudu wewe,
ni wewe tu.
Peke yako pokea sifa
Bwana,
Yesu,
ni wewe tu.
Hakuna kama wewe
Bwana,
hakuna kama wewe.
Ni wewe
Tunakutukuza wewe, tunakuabudu wewe tu Mfalme. Tegemeo msaada ni wewe usiyeshindwa, usiyelinganishwa. Asante kwa nguvu zako, asante, wewe ni mwema. Asante, tunakutukuza. Pokea sifa, wewe ni Mungu. Wacha tukatufanye tukatumike kama vyombo mbele zako, ukatufinyange tena Yesu, ukatufanye viumbe vipya. Asante Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, unastahili. Pokea sifa, unaweza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba machache na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie welcome on our first Holy Communion service. Mwambie Bwana, ukimsongesha mbele, unajua when the wanasema river flows, yani vile mafuta inashuka inaanza watu wa mbele. Sasa ukiwa nyuma inaweza kufikia hadi kaa imeisha yani. So mwambie tu, msalimie jirani, mwambie Bwana nakupenda. Baba, mimi najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe
Piga tu makofi wakati unasonga mbele. Nione tu makofi ya Yesu. Baba, mimi najua wewe unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
Oh Baba, mimi najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Yesu Baba, mimi najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Yesu Baba, mimi najua wewe unanipenda sana.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Yesu Baba, Ninajua wewe unanipenda sana.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Wapi tu makofi ya juu na vigelegele kwa Yesu. Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Yesu, ninajua wewe unanipenda mimi.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Yesu, ninajua wewe hujawahi niacha.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Ninajua wewe unaweza yote.
Ninajua
Ninajua wewe unanijali sana. Penda, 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 Yesu unanipenda, unanipenda, unanipenda.
unanipenda, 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 unanipenda.
Piga tu ya juu. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Baba, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Unanipenda Mwokozi, wewe ni mwema sana.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Baba, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Baba, wewe ni mwema. Ni mwema. Ni mwema sana.
Yeye ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema kweli.
Yeye ni mwema.
Baba, wewe ni mwema sana.
Yeye ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema kwangu.
Yeye ni mwema.
Baba, wewe ni mwema kwangu.
Yeye ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema sana.
Wewe ni mwema.
Haya, pole pole tu. Ah. Kama Mungu anakupenda, acha nione tu ukichezea kidogo. Ah. Kidogo tu. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema. Ni mwema sana.
Wewe ni mwema.
Ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema kwangu.
Wewe ni mwema.
Baba, wewe ni mwema kwangu.
Wewe ni mwema.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Weka mikono yako juu zaidi tunapoenda. Yeah, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema.
Mwema.
Wewe ni mwema.
Mwema Bwana. Weka tu mikono yako juu tunapoimba. Weka mikono yako juu zaidi. Piga makofi kwa Yesu jamani. Ai. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Ni mwema. Ni mwema. Mwema kwangu. Wapi makofi kwa Yesu jamani?
Ninajua wewe unanipenda.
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 Bila wewe ninajua Bwana mimi siwezi.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Bila wewe ninajua Bwana mimi siwezi.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Oh Jehova Jireh, ninajua wewe unanipenda. Jehova Nissi, ninajua Bwana unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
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 Unanipenda. Sema unanipenda.
Unanipenda.
Unanipenda. Oh, unanipenda.
Unanipenda.
Unanipenda. Wewe unanipenda.
Unanipenda.
Unanipenda. Aya, unatupenda. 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 Aya, unatupenda. Unatupenda. Yesu unatupenda. Unatupenda. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote Bwana, mwambie atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu,
Yesu mwambie, mwambie, Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie.
Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza.
Maana yake ndiye ameingia saa hizi. Hajajua kama amekuwa jana na leo. Haleluya! Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Sijasikia kelele. Iwa kwa e. Ama kuna mwingine amesimama mahali huko.
Mic inafaa
Hebu kama amesimama mwangalie. Mpeleke hivi.
Nachukua sauti peke yake, nini sauti peke yake, keyboard haichukui. Ama hapa iko chini eh.
Hebu angalia.
Haya we mune. Kwani munene. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni Ngai. Wapi vigelegele kwa Yesu? Munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Sema Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Onyesha ukubwa
Hii ndio hapa na hii imekataa kuchukua.
Ayo ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata. Kwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Gani? Inakatakata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata. Ta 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 ta. Ta
Ama ongeza direction.
ta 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 ta. Sema Yesu, Yesu.
Yesu,
Sema Yesu, Yesu.
Yesu,
Sema Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Yes. Yesu, makofi mazuri. Aha. Nikiangalia kopo langu la saa inaniambia kwamba masaa imeisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema tu, basi kwa neema tu, mbili ama tatu za mwisho. Amen. Ama nipeane kipaza sauti, si ndio? Nikukaribishe. Amen. Amenipa ruhusa. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi. Come on. Nimesema makofi ya furaha pia. Makofi ya upendo. Makofi ya umoja. Makofi ya mwaka mpya kwa Yesu. Ah! Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Haya, twende ndugu yangu. Na uwe tayari kupiga makofi yako. Manake ukiachilia mikono yako iko tu hivi, itakwama hapo hivi. Bado sijasikia makofi ya mpendwa. Geza. Itawa yanje, Yesu itawa yanje, iye. Itawa yanje.
Yesu itaye, Yesu mwana wa Nyasaye itaye,
Oh, bulamu bwanje, Yesu bulamu bwanje, iye.
Yesu mulamu wanje,
Bado sijasikia.
Yesu mulamu wanje, Yesu mwana wa Nyasaye mulamu wanje,
Ah. Oh, injira yanje, ni Yesu injira yanje, iwe.
Njira yanje, Yesu njira yanje, njira yanje, Yesu njira yanje, Yesu mwana wa Nyasaye njira yanje,
Oh, wanje, Yesu bulamu bwanje, iwe.
mulamu wanje, Yesu mulamu wanje, mulamu wanje, Yesu mulamu wanje, Yesu mwana wa Nyasaye mulamu wanje.
Bulamu. Oh, wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Oh, wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Wasena ku Yesu, wasena ku Lwanda. Oh, mulina wanje, wasena ku wi.
Keyboard.
Wasena ku bi.
Si ndio?
Bado sijasikia hiyo kitu kijana jamani. Ai. Cheza makofi.
Moja.
So ulanga ai. Mula.
Yesu
Mula. Yesu ulanga.
Yesu
Ula. Yesu akuita njoo mama. Sema. Sema.
Yesu kuita yo
Ai njoo. Njoo. Yesu akuita njoo.
yo
Yesu akuita njoo.
Umechukua keyboard sasa.
Njoo. Kwake njoo. Njoo.
Sasa nakatakata.
Njoo. Njoo. Njoo.
Nakata sasa.
Ndo inakata sasa. Iko chini.
Yesu kachiranga tenda, Yesu kachiranga tenda, haleluya, kachiranga tenda, haleluya. Yesu tenda, Yesu kachiranga tenda, haleluya, kachiranga tenda.
Sasa kibodi
Washa, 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 washa. Washa, washa, washa. Kuna mtu bado amesimama hajawasha moto. Wewe, washa moto yako. Tunawasha lazima, washa. Washa, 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 washa. Ai, amba, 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 amba. Washa, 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 washa. Kuna moto.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kioko, mnachanganya. Maanake tunaimba praise, umeweka beat za worship. Jamani. Inua tu mikono yako mbele za Mungu. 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 Itisha uwepo wa Bwana. Itisha neema yake. Mwambie kwamba karibu niko hapa.
Masaa na majira haya. Yesu maana wakati umefika. Maana masaa imefika. Maana wakati wangu ni huu. Masaa yangu ndio haya. Yesu ninakuhitaji. Nimesogea chini ya miguu yako. Nimesogea chini ya miguu yako. Nimesogea chini ya miguu yako. Ninakuinua maana hakuna kama wewe. Ninakuabudu maana hakuna kama wewe. Ninakutukuza maana hakuna kama wewe. Sauti yangu nilipata kwako. Yeyote aliyekuwa amenishika, yeyote aliyekuwa ameniteka nyara, yeyote aliyekuwa amenikanyagia, leo hii Jehova tunaipekua kila kifungo, tunaondoa kila kifungo, tunaondoa kila confusion, ninakataa kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa. Umeniweza kuchukua damu yako, damu yako ikatembee ndani ya maisha yangu. Wewe ukaniongoze, wewe ukanielekeze, wewe ukanilinde, ukaniguide. Inua sauti yako zaidi. Inua kwa dakika 5. Mwambie Bwana kwamba niko hapa, ninakuhitaji, niko mbele zako, nanyenyekea chini ya miguu yako. Haijalishi ni hali gani, haijalishi ni kilio aina gani, haijalishi ni mateso aina gani, lakini damu yako Jehova ninapoipokea siku ya leo, inafanya jambo jipya, inafanya jambo jipya, inafanya jambo jipya, inafanya jambo jipya, inabadilisha maisha, inabadilisha hali yangu, inaniokoa, inafanya upya. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Oh, mpe tu Bwana shukurani, mpe Jehova shukurani, mpe Mesia shukurani, mwambie kwamba sifa na ibada ni zako, utukufu ni wako. Meza ambayo imeandaliwa mbele yangu, ninakuhitaji Baba, ukafanye mambo mapya, ukabadilisha hali yangu, maana wakati wangu umefika, wakati wangu umefika, wakati wangu umefika wa kuinuliwa, wa kusimama, wa kujenga, wa kubariki, wa kuheshimisha. It's my time. It's my time. It's my time. It's my time. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Inua sauti yako. Mwambie Bwana ni wakati wangu. Masaa yamefika. Meza ya Bwana inapoandaliwa mbele zangu. Jehova ufanye mambo mapya. Ubadilishe maisha yangu. Uchukue hali yangu Jehova. Magonjwa yangu kayaondoe yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inua sauti yako zaidi. Mwambie Jehova niko hapa. Mwambie Mesia niko hapa. Mwambie Yesu niko hapa. Nionekanie. Nitumie. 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 Niko mbele zako. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mpendwa aseme amen. Kila mpendwa aseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Kama umeketi simama kwa miguu zako. Kama umeketi simama kwa miguu zako. Kama umeketi simama kwa miguu zako. Mahali ambapo uko na unaona kwamba una uwezo wa kusimama, unaweza ukasimama, maana uko katika nyumba ya Baba yako, uko chini ya mkono wa mafuta wa Bwana. Leo hii anafanya jambo jipya. Leo hii anabadilisha hali. Leo hii anaondoa kilio. Leo hii anakubariki na kuinua zaidi. Ninapomkaribisha mama yetu ambaye ni mke wa aposto wetu, nataka tukaweze kupiga makofi mazuri, makofi ya furaha, makofi ya heshima, makofi ya heshima kwa Yesu. Wapi vigelegele?
Joshua.
Haleluya. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Tunaweza pata nafasi zetu na tuketi. Karibu kwa ibada hii ikiwa ni ibada ya meza ya Bwana. Amen. Najua kuna mwenye amefika kuchelewa, mkumbushe ni meza ya Bwana. Amen. Ningependa kuwakaribisha nyote na pia katikati yetu ninajua kuna wageni wametutembelea. Huenda ni mara yako ya kwanza kufika katika ibada hii ama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika mwaka huu. Praise God. Pengine ulikuja 2025 na tulihama huko. Bwana Yesu asifiwe. We are in 2026 na tunakukaribisha sana. Kwa ishara ya mikono wakati ni wageni kwa nyumba yetu siku hii ya leo. Kwa ishara ya mikono tunaweza wapigia makofi. Tunaweza piga makofi tena. Tunaweza ongeza zaidi ya hapo. Na shangwe na vigelegele na vipigo na nderemo. Amen. Kwa wageni wote tunawakaribisha hapa ni nyumbani. Feel free at the feet of Jesus. Amen. Na kisha hata tumefikishia kwa sauti, watuambie wanaitwa kina nani, wanatoka wapi. Kama umempokea Kristo itakuwa ni baraka. Tunaweza watia moyo kwa kupiga makofi wanaposimama kwa jina la Yesu. Tunaweza wapigia tena na tena. We can still appreciate them in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Mama asifiwe kwa ishara ya mkono. Amen, amen, amen. Karibu. Amen.
Mwaka jana nilikuwa na shida. Si sokea wapi kwa siko hapa mwaka. Sasa huu mwaka hii ni mara yangu ya kwanza kuja. Labda
Bwana Yesu asifiwe. Kama hapo sijasikia vizuri. Makofi zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. New year, new thing. Amen. Zidi kupiga makofi. Sasa tukitembeza hicho kipaza sauti na itakuwa ya baraka. Amen. Na sister, Mungu akubariki sana. Naweza piga makofi tukiwatia moyo, tukiwafurahia.
Amen. Anaitwa Eric, amekaribishwa na Sister. Sister, Mungu akubariki sana. Naweza piga makofi tukiwatia moyo na tukiwafurahia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Karibu tena Ann.
Ann.
Sasa akadirect mpaka hapo nimetoka Makadara.
Amen. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ah, ongeza tena zaidi ya hapo. Haleluya.
Zaidi ya hiyo, mi nasomaga kanisa ya Grace Glory iko huko Industrial Area. Kanisa yetu iko huko. Sasa nikasema hii mwaka nimeanza na huku kwenu. Na nitaendelea na kukujaga kwenu. Na muendelee na kubarikiwa. Mmenikaribisha huku kwenu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafikiri mimi mnanijua, sio.
Mgeni hapa, ijapokuwa nakaa nyumbani. Last year tulikuwa na nyinyi mwezi wa 6, nikaenda nyumbani, na ndio tena nataka kurudi nyumbani, nikaona niwasalimie. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni Mama Winnie.
Amen. Karibu tena.
Mungu ni mwema.
Karibu, ameletwa na hiari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sote kwa pamoja ninaomba kwa moyo mkunjufu. Hiyo Kiswahili na 2026. Kwa moyo mkunjufu ulio na furaha riboribo. Haleluya! Tuweke mikono pamoja, tuwapigie wageni wetu na shangwe na vigelegele. Hii 2026 tumeanza vizuri. Ni ombi langu kwamba tutamaliza kwa mwili, jinsi tumeanza kwa roho, tutamaliza kwa roho. Haleluya! Hatutazimia, hatutaanguka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tu kwa habari yako, huenda last year tulikuwa tunakimbia mbio ya kuzunguka uwanja mara 8, mara 12, lakini 2026 tuko kwa short relay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mbio tunaanza nayo.
Amen.
Usikubali kuacha.
Amen.
Moto ambao umewaka. Endelea kusogeza kuni. Endelea kuwasha moto. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kila mtu amekaribishwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atufanye wote wainjilisti, tuongezeke dabodabo, tuongezeke dabodabo, na tuzidi na hapo, na tuzidi na hapo. Haleluya! Aha, kuna wengine kwa nyumba huenda Bwana ametenda jambo na unaona kuwa na moyo wa shukurani na kupeana shukurani kwa Mungu kwa ushuhuda. Kama kuna mtu kama huyo, kuna nafasi kwa jina la Yesu, ninakukaribisha. Kama kuna mtu Bwana amemtendea na ameona ni vyema kupeana shukurani. Amen. Ushers, tafadhali tuwafikishie kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali amenitoa kunifikisha hapa, ni kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wangu alikuwa anafanya Apostle alimtabiria akamwambia atapata B na hiyo ndio B.
Amen. Amen. Our God never fails. Hallelujah.
Nashukuru Mungu sana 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 kwa kuwa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenye mmekuja hapa msikate tamaa. Juu mimi nikiingia hapa nimeona Mungu. Na nazidi kutamani kuona huyo Mungu zaidi na zaidi. Kwa hivyo wageni wenye mmekuja hapa ninawatia moyo. Mmeingia mahali penye panafaa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alifanya form 4. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu amekutendea, si Bwana apewe utukufu. Asiapewe utukufu. Si apewe utukufu. He is not a man to lie. Hallelujah.
Asifiwe tena. Mimi nilikuwanga nyumbani, nikarudi Nairobi, nilikuwa nimeenda kuzika kakaangu. Kurudi Nairobi, niliongea na pasta kwa simu. Venye nilirudi nikakaa kidogo, jana niligonjeka, mwili yote ilikuwa inauma, lakini nikainua mkono nikamwambia Bwana, nitendee mimi mwanao. Bwana aliniponya, nikamwambia jirani yangu anaitwa Mama Karo, nikamwambia Bwana atanitendea, lakini kesho nitaenda kanisa. Nikamwambia Mama Karo, mimi sisikii vizuri. Akaniambia ukiamka ukisikia vizuri tutaenda kanisa. Hiyo usiku nikaomba, siku ikafika, nikasema mpaka nitafika hapa kwa hii kanisa. Na nimeomba tena kuamini Mungu amenitendea mwili yangu, nasikia hakuna kitu inauma. Pia hakuna hata kwa inaniuma yote haiumi, na narudishia Bwana shukrani na narudishia ni watu wa kanisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Na wote semeni haleluya. Wote semeni haleluya. Mungu ni mwema na Mungu ni mwema tena na kila wakati. Mimi nikisimama hii ile ni furaha niliyojaa nayo, niliyojaa ndani ya moyo wangu kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa 2026, ikiwa ni Januari, ambapo Apostol alisema jinsi unavyomumunya hiyo sweet ukisikia ni tamu, hivyo ndivyo huu mwaka na huu mwezi naona kwamba ni jinsi nilivyosikia sweet ikiwa tamu, hivyo ndio nasikia maisha yakiwa matamu.
Amen.
Wapendwa, nataka niwaambie hizo miaka za nyuma nimekuwa nikitembea nikiwa nimejaa machozi kwenye macho yangu. Hata kuna wakati nilililia papa Apostle akaniambia, mama usilie. Hakuna yeyote angejua ni nini nilikuwa nawaza na ni yapi nilikuwa nayapitia ndani yangu. Mimi mkiniona hivi nimekuwa na mtoto, na huyo mtoto akiwa class 2, nilimzaa akiwa vizuri sana, lakini alipofika class 2, huyu mtoto amekuwa na mateso sana kwa ajili ya shida ya macho. Nimetembea na huyu mtoto wakati sikuwa nimejua haya madhabahu, nimetembea na mtoto hadi Mombasa. Mtoto amefanya nikajua kwa Ezekiel. Nimeenda kwa Ezekiel zaidi ya mara tatu. Nilikuwa natoka hapa kwa ajili ya shida ya maumivu ya mwili wangu, lakini nikifika huko nayasahau shida zangu na nyenyekea mbele ya Bwana kwa ajili ya mtoto. Alipofanikiwa akaingia chuo kikuu, alipoingia katika high school, niliomba Mwenyezi Mungu nikasema, za Mwenyezi Mungu, na hii shida ya macho itakuwaje? Manake mtoto hata akiwekwa mbele haoni, akiwa wapi haoni. Nilitembea na mtoto nikafika Mombasa. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu alipona, na nilipogundua ya madhabahu nikakuja hapa, nikaona mtoto ameanza kudrop. Lakini mtoto sikuwahi amini ya kwamba anaweza akanitendea jinsi nilivyo. Unapata mtoto hapo wakati alipoingia form 1 alikuwa na B+. Form 2 akaanza kudrop mpaka mtoto akakuja akakaa kama na grade ya D-. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikawa sasa nimelose hope. Lakini wakati nilipoingia hapa nilienda one on one, nikaambia Apostle, Apostle, niko na shida. Na Apostle akaniambia, mama, usijali, mtoto atapita. Na amekuwa akinitabiria hapa. Wanua wenye wananiona nadhani huwa mnaona. Na jinsi aliponitabiria hivyo ndivyo yalivyo. Mtoto wangu amepita. Amepita. Ambapo mimi chenye nimebakia ni kunyenyekea mbele ya Bwana kwa ajili ya mtoto kujoin campus. Na wote.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Pamela, pia mimi ni mwimbaji. Na mimi kukuja hapa, shida yangu ilikuwa ya nyimbo ama kazi ya Mungu. Na mimi wakati nilikuja, hata nia ya kuimba ilikuwa imepotea, hata nia kwa kazi ya Mungu ilikuwa imeisha. Nikaambia Apostle, Utaniombea, nataka kwenda kazi ng'ambo. Akaniambia enda ufast siku 5, utafanya kile Mungu atakwambia. Wakati nilimaliza kufunga, nikarudi kumwambia. Aliniambia Mungu amekwambia ufanye nini? Nikamwambia si wewe uliniambia utanipea jina, na ngoja unipee. Lakini cha kushangaza Mungu hutenda. Na Mungu hutenda ukiamini. Mimi mwenye alinileta hapa ni huyu dada yangu. Anatoka Marui. Tulikuwa tunakaa na yeye Marui, lakini sasa hivi hapa niko Kitokoni. Mimi na yeye watoto wetu walikuwa wanasoma shule moja primary. Wakati walijoin wakaitwa shule moja Starehe. Na nikakuja hapa, aposta akasema kila mtu mwenye mtoto wake amefanya form 4 aandike jina yake. Niliandika jina nikapea mama pastor. Haya, sasa wakati wa matokeo, cha kushangaza mtoto amepata.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa lazima mimi nimshukuru Mungu. Ushuhuda wa pili, nyimbo zangu zilikuwa zimepotea. Nyimbo nimepata nyimbo 6, hata kama zingine zitatoka. Nitawaimbia wimbo mmoja. Ushuhuda wa tatu, Apostle alisema Sunday tutakuja na ushuhuda kusema hapa tumepata Destiny Helper. Monday nilienda kazi. Bosi wangu akaniambia mtihani imetokea. Nikamwambia bado, lakini wiki. Mama akaniambia mimi nitashughulikia msichana. Mahali popote ataitwa shule, niko na yeye.
Hallelujah. Hallelujah.
Nashukuru Mungu, nitaishi kumshukuru Mungu kwa maana ananipenda. Shuhuda ile akaniambia, na watoto wangu wanasoma private school. Alipanga 4,900, ni watoto watatu. Huyo mama alichukua pesa yake 4,900 akanipea.
Aha.
Amen.
Akaniambia nalipia mtoto mmoja.
Aha.
Glory to Jesus.
Sasa ushuhuda wangu lazima nimuimbie Mungu wimbo wangu mmoja yenye nimetoa.
Amen.
Amen, amen, amen.
Haya. Yoko.
Elvis hapo. Elvis utakwenda simama tu. Unaweza piga makofi kwa Bwana utukufu. Mungu amemtendea zaidi na zaidi. Uketi pia usimame ni baraka. Maana Mungu amemtendea. Haleluya. Piga makofi zaidi ya hapo. Haleluya. Ukiwa Yesu atakutendea tu.
Unaitwa nani? Tutafute hizo nyimbo. Ninaona mimi na Elvis tumeichangamkia vibaya. Haleluya. Si tuende tu subscribe. Hata wewe tafuta visa. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka ukinyevya shauri yako. Hii ni mwaka ya kutendewa na tutamuona Bwana. Amen. Sasa mama, si utuambie tu hiyo wimbo inaitwa aje, ili wengine pia tuitafute.
Hii wimbo inafundisha kwamba unaweza enda mahali utabiriwe, uambiwe ama uombewe, wakwambie pokea, receive it. Nataka kuambia hii wimbo si ati ukiombea receive it, ukipokea ni baraka ya Mungu. Kuna baraka zingine utapokea mpaka uone mambo. Baraka ya Mungu lazima utafute, ung'ang'ane, ukutane na majaribu. Na sasa kwa hii kazi Mungu amenitendea, niko tu hapa na maji ya apostle ya kusema shukrani.
Amen. Na kwa nafasi hiyo tunampa Bwana utukufu, na ingekuwa ni vyema kabisa tukimkaribisha Pastor Lilian kuchukulia pale. Najua baba yetu anakaribia madhabahuni, mida imekwenda. Mida imekwenda, namkaribisha. Tunaweza weka makofi na vigelegele na vipigo anapochukulia nafasi hii, na itakuwa ya baraka baba yetu anapokaribia madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Catherine. Nashukuru sana kwa hii madhabahu. Ilikuwa siku ya Jumapili wakati Apostle alisema tutapata Destiny Helper. Mimi ni mtoto wangu alifanya mtihani wa grade 9 na alipita. Sasa nilikuwa naulilia tu Mungu anipatie school fees. Ilipofika Friday saa 1 hivi nilitumiwa 40,000 ya school fees ya mtoto.
Haleluya.
Kwa hayo yote nashukuru, na pia naweza himiza mwingine ambaye mtoto wake amefanya mtihani ambaye hajapata school fees, jinsi Mungu alivyonitendea na hata leo aweza kutendea wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopeana kipaza sauti hiki kwa Pastor Lydia, kila mtu amerudi ametendewa, ametendewa, ametendewa. Amen. Si pia wewe urudi next Sunday kama umetendewa. Kama unapata utukufu. Kama unapata utukufu.
Bwana ametenda. Andiko kwa Kumbukumbu la Torati inasema Bwana alitutendea mambo makubwa, tulikuwa tukifurahi. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amefurahi? Kuna mtu amefurahi? Tabiria mtu, mwambie Bwana akutendee mambo makubwa zaidi. Sauti yako imebeba unabii. Ambia mtu Bwana akutendee mambo makubwa zaidi. Ambia mtu Bwana akutendee mambo makubwa zaidi. Haleluya, amen. Na itafanya tufurahi. Amen. Na sasa kwa sababu unaamini ya kwamba tutafurahi, siuanze kufurahi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa wale sweets bado haijaongea, ninaomba kwenye ibada hii ianze kuongea. Ninaomba ianze kuongea, kwa sababu utakunywa mwili na damu ya Yesu Kristo katika ibada hii. Ukisoma katika kitabu cha Revelation 18, the Bible says, na ukisoma verse 6 inasema Mungu akawa anauliza ni nani atakwenda ulimwenguni kukomboa mwanadamu? Andiko likasema na kukawa na ukimya mbinguni masaa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale walikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, leo ni siku ya 6. Amen. The number of 3. Hallelujah. The number of revival. The number ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu hujajiunga pamoja na hao, I was telling someone in the kesha ya kwamba katika mbio Yesu and the relay ya kuweka msingi wa mwaka huu, pengine kuna mtu amesema ya kwamba mimi sikuanza maombi ya 40 days, lakini haujachelewa. Once you're preparing the sports athletics, kuna mwenye anaenda short relay, kuna
Kuna mwenye anaenda walking race, kuna mwenye anaenda 100 meters, kuna wengine wanaenda cross country. Natamani wewe usikose hapo. Hizi mbio usikose.
Haleluya. Hata kama utaenda wiki 2, neema itakubeba. Hata kama utaenda siku 2, neema itakubeba.
Hata kama utaenda 40 days, neema itakubeba. Kusudi usikose kwa hiyo marathon. Haleluya. Amen. Amen. Usikose kwa overcoming marathon. Amen. Hapo nimemaliza. Ninaamini ya kwamba kuna mtu anaanza kujihoji. Baba yetu amefika madhabahuni. Naomba usimame kwa miguu yako, maana kuna neema tofauti. Praise the living God. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema katika kitabu cha Revelation, maandiko yakasema nitamtuma nani atakayeenda na ku break the seal. Praise the living God. Ibada ya leo ni ibada ya meza ya Bwana. Amen. Mtumishi wa Mungu amesema asubuhi ya kwamba katika damu huwa inavunja seal. What is this seal that the Son of Man was coming to do? This the Son of God was coming to break. Praise the living God. Maandiko akasema na nitaenda. Baada ya ukimya, sikia, wakati mtumishi wa Mungu anakuja, Yesu Kristo akasema mimi Baba hapa nitaenda kufunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufunua muhuri ambayo imezikwa. Praise the living God. Amen. Ati katika ibada ya meza ya Bwana, Bwana wacha akuje kwa jina la Yesu afunue mihuri ambayo shetani alikuwa ameweka maishani mwetu. Bwana atusaidie ya kwamba kila muhuri Yesu akafunue. Alisema Baba, mimi nitaenda, na kama ataenda si akuje kwako, si akuje kwako, si akuje kwako, si akuje kwako, si akuje hapa, si akuje hapa. Afunue siri, afunue muhuri. Anasema I am going, I am going. Baba nitaenda, kwa hiyo boma nitaenda, kwa hiyo familia nitaenda, kwa hiyo jamii nitaenda, kwa hiyo biashara nitaenda, nitaenda kutoa kila muhuri ya Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sikusikii vizuri. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haya, salimia mwenzako kwa niaba yangu. Unajua mimi ni Mluya, jaribu kutingisha hiyo mkono vizuri. Tingisha hiyo mkono mzuri. Umwambie karibu. Mwambie karibu. Mwambie karibu. Umesalimia yeye. Umwambie karibu. Umwambie yeye karibu. Hata mimi nimefurahia kuwaona. Mwambie yeye karibu tena. Umwambie yeye karibu. Yeah. Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kuwaona, nashukuru kukutana na nyinyi. Nimesikia ushuhuda nikafurahia. Mpigia Mungu makofi. Nimesikia ushuhuda nikafurahia, moyo wangu ukakuwa na furaha sana. Sasa nataka leo hii kila ushuhuda. Mungu hata nipokee. Vile wenzangu wamefunguliwa, Mungu hata pia mimi wacha nifunguliwe. Vile wenzangu wameinuliwa, Mungu hata pia mimi wacha niinuliwe. Ninapotabiriwa, Mungu tendeke.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Tuimbe.
Mwaka huu nifungue, mwaka huu niponye, mwaka huu niinue, mwaka huu nibariki. Tenda mambo kwa maisha yangu. Masia usinipite, Rabi usinipite, Adonai usinipite. Mwaka huu nibariki, nitendee, nisiondoke mahali hapa kama vile nilivyoingia. Niondoke mahali hapa mtu tofauti, niondoke mahali hapa mtu umebarikiwa, mtu umeinuliwa, mtu nimepokea kilicho changu. Rabi usinipite, Adonai usinipite, Jehova Jireh usinipite. Ah! Mwambie tu Yesu usinipite, Yesu usinipite, usinipite Masia, usinipite. Wengi wanalia kwa ajili ya kazi, wanalia kwa ajili ya biashara, masomo ya watoto, ndoa zao, pesa zao, mashamba yao. Wengine wanalia kwa ajili ya magonjwa, wakumbuke leo. Wengine wanalia kuenda ng'ambo, wakumbuke leo, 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 wakumbuke leo. Baba Jireh, Master Father, remember them, remember them, remember them, remember them, remember them, remember them, King of Glory. Remember them, Jehovah Jireh. Remember them, Jehovah Shammah. Yesu wakumbuke, Masia wakumbuke, Adonai wakumbuke, Jehova Jireh wakumbuke, Jehova Shammah wakumbuke. Kumbuka machozi yao, kumbuka kilio chao, kumbuka tamaa moyo wao, kumbuka maombi yao. Jibu Baba maombi yao, jibu tamaa moyo wao. Wajibu leo Masia, wajibu Jehova Jireh, wajibu Jehova Shammah, wajibu Redeemer Rapha, wajibu Redeemer Adonai, wajibu Redeemer Shaddai, wajibu Masia, wajibu Rabii. Oh, Yesu wakumbuke. Remember them, Jesus. Remember them, Jesus. Remember them, Jesus. Remember them today. Remember them. Remember them. Remember them. Remember them. Wakumbuke wote. Wamama, wazee, vijana wakumbuke. Watoto wakumbuke. Wakumbuke. Jibu kilio chao. Jibu tamaa moyo wao. Jibu maombi yao. Wajibu leo. Wajibu leo. Wajibu leo. Wajibu leo. Unene nao leo hii. Nena nao Yesu. Nena nao Masihi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. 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 Ah! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha leo, lakini nataka wale watoto wananipenda, nataka watu 40 wasimame na mimi. I need 40 people to stand with me. 40. 40. Lakini sio saa hizi.
Nataka watu tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And I love you also. Asifiwe. Nipenda tuwe tofauti. Amen. One another. Aya salimu chini. Keti. Bwana asifiwe. Nimesikia za kitofauti. Kuna watu karibu saba, naomba kuongea na nyinyi. Nimesikia kwa ushuhuda wengi wakisema Apostle alisema na kila alichoandika kilicho fanyika, si ndio? Lakini sio mimi nilikuwa naongea. Na ndio maana kila masaa hapa katikati yenu ninapotoa unabii, ukija kuuliza baadaye kuuliza nilikwambia ngapi? Because the prophecy si apostle anayetabiri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mungu anaongea na one another. Hallelujah. Prophecy. Amen. Mungu sio mwanadamu aseme uongo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Tunapata naona hapa moja. Mwaga. Si niko hapa madhabahuni. Bwana asifiwe. Amen. Ah. Bwana mwanza kuwa waoga. Si niko hapa madhabahuni? Eh? Niko hapa wapi? Madhabahuni. Mark my word. Kuna MP hapa. Si ati kesho, leo wako hapa wameketi hapa.
Amen.
Lakini waombezi naomba muombe sana, especially vile tuko Wednesday and Friday tuko hapa kwa mziki na mchana. Wednesday and Friday, Wednesday na meditation and the breakthrough of prayer. So tuingie. Wale tumeenda leo ni siku ya saba ama ya sita? Leo ni ya saba, si ndio? Wale mmekuwa kwa maombi. Enda for 40 days. Ambia mwenzako apostle amesema tunaenda fasting for 40 days. Tushatoa sita. Huyo mtu amekaa kando anakaa baba. Anakaa kama moja. Tunaenda fasting ya 40 days. Lakini watu wa Kenya zaidi mvua na kuna wakati mvua ilikuwa sana. Can you remember? Na wakati waombezi tutakuwa maombi zaidi kisha mambo yakuwe mazuri. Alafu tena tuombe zaidi umwagikaji wa damu mwaka huu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vita mingi zinatisha sana. Bwana asifiwe. Tuombe sana Msambia mwishi kamalize. Yesu asifiwe. Kama nchi investors wa jina la Yesu Kristo. So sasa nchi hizo nini? By the blood of Jesus. My son, niongee na huyo amedai. Sasa on 48:30. Ako na mke. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana ambao hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mfano. Umenipata vizuri? Zile laana zote niko nazo na zile shida zote niko nazo na ile mapepo nimetoa kwa watu hiyo siku yote nasindikia kwako. Nani amebeba laana zaidi? Wewe ndio unabaki umebeba? Umenipata vizuri? So my daughter, uombe Mungu msamaha. Siongei hii kukuaibisha, ila naongea hii kukusaidia, because after here unaenda kufanya kila kitu, na hiyo shamba ambayo iko Bungoma usiuze, itakusaidia. Unaenda kufanya kila kitu na mambo yote yanaenda kuwa sawa. Huku mahali unaenda kama house girl, si ndio?
Hapana, nilikuwa nimeapply kazi ya nje.
Kazi ya nje ndio gani?
Cleaner.
Cleaner.
Yeah.
Cleaner definitely unaenda kuclean manyumba.
Wakanini kwa restaurant.
Hapo tu mahali utakuwa kuclean, hapo ndio utapatana na mtu ambaye atakufikisha US.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
But be so much humble. Arabic people ni wazuri tena ni wa baya. Sawa? Umenielewa? Uko sawa? Sijakuaibisha na kusaidia. Sababu leo kwa maombi hata wewe mwenyewe utasikia. Umenisikia? Umesikia? Catherine huyo hapa.
Naambia nikwambie it is well. It is well. Umenipata? It is well. Na Mungu anatupa it is well. Okay? Ya kuongea na mwana wa kitu. Ameficha. Mlikuwa moja around saa 12:30 sana, kumbe itakuwa, lakini ongeza hapa hakimu kwamba hiyo madawa in fact imefunga. Hata unaona unaambiwa kwamba hii madawa unatumia, achana huyu zile ulikuja ya kwanza ficha ya pili ficha onazo role anapanga. Hiyo ndio kitu amepanga kuniletea on Tuesday hapa. Acha nikwambie ukweli. Mara hii nikukwambia venye iko. Kama wewe uko hapa na mpango wa kando na kufukuza hapa. Nawaambia toka kwa ndoa ya. Unanipenda hivyo? Hivyo hivyo, si ndio? This time round hakuna sijui tunaenda kona kona kwamba kona kona. Hapa tuambiane na ukweli tuweke. Even the same Bible says in John 8:31. Amen. And the truth shall set you free. So my son, live that. Live it completely, completely, completely. Na Mungu anakupa Monday unaitwa kazi. Umenisikia? Lakini wacha. Na kitu ambacho tena ni kwamba kwa hawa wanawake wawili uchague nani ndio nani. Ni either Mkisii, you have to choose. Nzuri. Umenisikiza my son? Yeah. Na Mungu akutendee. Mungu akubariki. Sawa? Yes. Kalenda nitafurahia. Hizi ni pigeni makofi. Na utashangaa Haleluya. Nyota ikifunga kama vile nyota Yesu Kristo ilivyoonekana, hata yako pia ionekane. Yako ionekane, watu waifuate kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Yako ifanye nini? Ionekane. Huyu namwagia mafuta leo, na kuna connection baada ya mafuta hapa. Baada ya kumwagiwa mafuta kuna connection ambayo Mungu atakupea na utaanza kupokea simu zingine, utashtuka, what has happened?
Kama hujapewa mkono kama mimi. Jina la Yesu. Ni pia unafaa ufanye nini? Usimame. Ladies, wanawake ambao Bwana Yesu asifiwe. Najua mke is the vision of your husband. So the moment vision
Amen.
Huyo mchawi wako akufe leo. Huyo mganga akufe leo. Aondolewe mbele by the blood of Jesus Christ. Si ni sawa sawa?
Amen.
Uko sawa?
Niko sawa.
Nimemaliza.
Bwana asema, hakika nimeonyesha watu wangu, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wao, maana nayajua maovu yao, nami nimewaokoa na mikono ya Wamisri kutoka hata nchi njema na nchi.
Uipokee kuanzia leo by the blood of Jesus Christ. Si umefika Nairobi. Mungu alimtoa Abrahamu kwa nchi ya baba yake, kwa nchi